Kauli ya ubaya ubwela imeanza kuwaingia watu taratibu. Ni maneno ya wachambuzi tofauti tofauti wa soka hapa Tanzania ambao wameweza kutoa maoni yao baada ya klabu ya Yanga kuweza kumfukuza kocha wao Ramovic, ambapo wanadai kwamba picha ambayo ilikuwepo nchi kabla ya ligi kuanza, mashabiki wengi wa klabu ya Simba walikuwa wanasema tunatengeneza timu, hatupo kwa sababu ya ubingwa, ila ukiangalia kinachotokea kinakupa picha kwamba hawa wanaweza kupata ubingwa kwa mwenendo waliokuwa nao, kushinda mchezo baada ya mchezo, haijalishi ni nyumbani au ugenini, wao wanakuwa na uhakika wa wanachokifanya, wanaelekea kwenye njia nzuri. Huenda anachokizungumza Ali, hii ni presha ambayo tayari Simba imetengeneza. Kauli ya ubaya ubwela inaanza kuwaingia watu taratibu. Hii ni kutokana baada ya klabu ya Yanga kuweza kumfukuza kocha wao, huku wengi wakidai kwamba pengine mwenendo wa klabu ya Simba ndio unawatisha watu tofauti tofauti, kutokana na kile ambacho kinaonyeshwa na klabu ya Simba ambayo imekuwa ikishinda mechi baada ya mechi, haijalishi ni ugenini au ni nyumbani. Hii inakuwa imetengenezea njia nzuri ya kuweza kutoa ubingwa wa NBC Premier League. Wakati awali kabla ya ligi kuanza, mashabiki wengi wa klabu ya Simba walionekana kuikatia tamaa timu yao, huku wakiwa kwenye kivuli cha kudai kwamba timu yao bado inatengenezwa na ndio maana hawapo kwenye kinyang'anyiro cha ubingwa, huku wengi wakiwa wanaipa kipaumbele klabu ya Azam, Singida pamoja na Yanga. Lakini kwa sasa kimegeuka kibao kwamba Simba ndio ambao wanacheza vizuri kuliko timu nyingine na kuonekana kwamba sio kwamba wanaijenga timu, ila timu tayari wameshaijenga na wanayo, huku wengi wakidai kwamba pengine wengi wameshaanza kupata presha kutokana na ile kauli ya ubaya ubwela ambayo imeanza kuwaingia watu taratibu taratibu, na hivyo watu wameanza kuvurugana wenyewe. Baada ya yote hayo, wachambuzi walienda mbali zaidi kudai kwamba Simba kwa sasa wanachokionyesha sio kwamba bado wanaijenga timu, timu ina muunganiko, huku kocha wao akidai kwamba mpaka sasa timu yake ameweza kuitengeneza kwa asilimia 58, hivyo bado anaendelea kuitengeneza. Lakini ukiangalia kwa undani zaidi unakuta kabisa kwamba timu imeshakuwa vizuri, kama anahitaji matokeo zaidi labda awe ndo bado hajamaliza kuitengeneza.